Kile kitengo cha uokoaji. Nimefurahi mliposema kwamba ile kazi ambayo inafanyika pale ni maonyesho kwamba usalama uko mgodini, lakini kumbe tukipata shida maeneo ya jirani mnaweza kusaidia. Naomba kujipigia makofi. Mimi sikujua kama naweza kutoa hiyo huduma hapa, kwamba watu wa Tarime na mkoa wa Mara wajue kwamba mna vyombo, mna wataalamu, mna zana za kisasa kabisa, na kama tukipata majanga ya moto, ajali mbalimbali mbaya na kubwa, mnaweza kusaidia. Hilo jambo zuri sana. Lakini nimeuliza pale kwenye survey, wakaniambia hata vijana wa vyuo vikuu mnawakaribisha katika mgodi kuja kujifunza na kupata uzoefu, lakini vile vile wanaweza kuja kusoma, kwa sababu maeneo mengi kwenye vyuo hatuna vifaa vya kisasa kama vya Barrick North Mara. Kwa wakija hapa watajifunza, lakini pia wanakuwa impressed. Akiwa mwanafunzi anakuja kutembea tu kawaida, hata wakati wa likizo kama mwisho wa mwaka mkatoka kufungua milango, wakaja wakatembea tu wakapata ile elimu, ina hakika wakienda shuleni watakuwa so ambitious na wataperform vizuri, kwa sababu wanaona na kuamini kwamba hilo linafanyika. Kwa hiyo pia ni jambo zuri ambalo nimeona mnaweza kutusaidia na taarifa hizi hifadhi. Nimeshauri pia mnafanya kazi nzuri sana ya kutunza mazingira, lakini nafanya water treatment, kutengeneza maji yale maji machafu na maji ambayo yanatumika. Mimi ushauri wangu ni kwamba katika shughuli ya kitengo cha maji ni muhimu mkapanua hiyo elimu kuanzia sisi viongozi wenye viti wa vijiji na madiwani, lakini pia na wananchi ambao wanazunguka hasa mgodi huu, ili wajue kwamba maji yanatengenezwa, maji yanakuwa treated na ni salama kwa mazingira hayo, ili tuzungumze lugha moja. Sisi viongozi lugha moja na nyinyi watu wa mgodi muongee lugha moja, itapunguza pia maneno maneno kule mtaani, na ikiwezekana kwenye shule za sekondari hizi za msingi wapate fursa waende kwenye water plant waangalie treatment process zote zile, itawasaidia. Tunataka wanasayansi na ile pia ni sayansi ambayo inafanyika pale. Sisi wana chemistry tunajua kwamba ile ni kazi ya kisayansi inafanyika. Cha muhimu hapa ni ile taarifa iende kwa wananchi ili tuzungumze vizuri. Lakini nimefurahi tulipokuja mara mwisho hapa tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu, alikuwa na kaimu mkoa wa Mara hakuwepo. Tukaenda kule kwenye shamba la mboga mboga kwenye sehemu ile sekta ya mahusiano, na nimefurahi kwamba tulichozindua siku ile leo mboga zimeshakomaa na zinatumika na vijana wamepata ajira. Hiyo ni hapa mileage kubwa sana kwa maana ya kutoa mahusiano kwa vijana kijana kwa chini. Naomba nipigie makofi kwa hatua hiyo, na tuliomba muongeze pia mradi, ikiwezekana miradi ipatikane mingi. Tungetaka sisi matumizi yote ya kawaida mboga mboga na vitu vingine vipatikane ndani ya wilaya ya Tarime. Tuna uwezo wa kulima, tuna vijana wa nguvu na tunaendelea kutoa ushirikiano kwa namna hiyo. Na ndio maana mkiniita anakuja, kwa sababu mambo mengi ambayo tunazungumza mnaendelea kuwa mnafanyia kazi. Tunashukuru sana kwa kutoa ushirikiano, na sisi tutawapa hiyo kazi. Pale kuna watu ambao wanahusika na ajira. Katika eneo lile kulikuwa na malalamiko kwamba watu wanaomba kazi, kuna wageni wengi wamejaa hapa. Nimefurahi kwenye grupu la mahusiano mmeniunganisha kwenye WhatsApp. Kwa hiyo mnapotangaza zile ajira huwa anasoma. Na wenye vitu wenyewe ikionekana mtu ameomba ambaye sio hapa, mnashirikiana kuwabaini. Endelee na ushirikiano huo, inajenga mahusiano makubwa sana, na sasa ofisi mmeiboresha vizuri. Na tukiona ni kwamba tunatangazwa kazi nyingi, vijana wetu wengi hawana uzoefu au hawana wataalamu ya kutosha. Ndio maana tumekubaliana tunajenga VETA na tumeshapata ramani, tumepata hati ya eneo lile. Kwa maana mwakani mapema ujenzi wa VETA utaanza. Tutashauri pia kwenye moja ya mafunzo itakayotolewa iwe ni sehemu ya madini, kwa sababu madini yapo kwetu. Ikiwezekana vijana wasome mambo ya madini, wapate zile kazi ambazo watakuwa qualify katika eneo hili. Tutaomba ushirikiano wenu pia mtupe katika eneo hilo. Sisi tumeshafanya kazi ya serikali kwa maana kupata eneo kwenye Mchuni imepatikana hapa Nyamongo, tumeshapata ramani yake na hati miliki. Tutatenga fedha kwenye CSR tujenge VETA, wale watoto ambao waliishia darasa la 7, wale ambao waliishia kidato cha 4, wale waliishia kidato cha 6, ambao hawaendi kwenye vyuo wapate angalau utaalamu. Tutawasaidia mbele ya safari katika maisha yao, lakini pia katika kujiletea kipato. Jambo lingine ambalo niliona pia ambalo naomba kwa namna ambayo mmeandaa shughuli vizuri ambayo kauli mbiu ya kazi na familia, mimi nataka nishauri kwamba wazazi mlioko hapa ni vizuri vijana wetu wapate fursa wa kuona kazi inafanyika, na wote mlioalikwa hapa ni mabalozi wa Barrick North Mara. Tusiishie kula na kunywa. Kama kuna jambo la kuwashauri sema kuboresha, tuwashauri vizuri. Kama kuna sehemu ya kuwasemea vizuri, tuwasemee vizuri, Iko vita kubwa ambayo inaendelea ya juu ya mgodi huu. Maneno mengi sio kwa misomo kwenye mitandao yanazungumza vitu vingi sana. Mambo matukio kama haya, mahusiano, uwazi wa kupata ajira, kukaa na watu pamoja, hiyo haizungumzwi kule mtaani. Na ikizungumzwa pia itawasaidia hawa ndugu wapate namna ya kufanya kazi vizuri, lakini pia waendelee kutoa ushirikiano na watu watambue kwamba sisi tunaanza kunufaika katika eneo hili. Tumefurahi sana sisi. Madiwani ukiuliza hapa, ile fedha CSR ilikuwa imeleta mahusiano mabaya sana. Tulipambana na mkatoa ushirikiano. Na mimi nilisema mpaka kwa waziri mkuu, nikasema mpaka bungeni, nikamwambia mpaka Mheshimiwa Rais kwamba itakuwa ni aibu sisi tuna fedha kwenye mgodi wa Nyamongo pale BARRICK North Mara, alafu fedha zinachelewa kwa muda mrefu. Yaani wenye mgodi ambao wanataka kutupa fedha wameona uchungu mpaka wameandika barua kuonyesha kwa nini wanacheleweshwa kutekeleza miradi. Ile barua ilitupa nguvu sana, na serikali imechukua kwa uzito. Dr. Samia ameshatoa maelekezo, watabadilisha na zile kanuni, ile bureaucracy yote itaondoka, fedha kutumika immediately baada ya kutengwa na iende kwenye miradi. Na sasa BARRICK North Mara haipo kwenye kata 5 tu na vijiji 11. Ukienda kwenye kata zote 26, kila mahali wanajua kuna CSR, kuna BARRICK North Mara. Imewatangaza sana kwa sababu kila kata imepata mradi wa fedha kutoka hapa. Tulipeleka kule asilimia 30, asilimia 70 ilibaki kwenye kata hizi 5 na vijiji 11. Kila mbunge diwani aliyekaa hapo Bugumba pale Mlito wamepata msaada, ila ameomba Mlito ingie kwenye vijiji 11 ili wapate huduma kama watu wa karibu na mgodi hapa. Lakini nawashukuru vijiji jirani walikubaliana, wamempa zaidi ya milioni 75. Tunataka mwakani Mlito sekondari ianze kufanya kazi hapo Matongo kupitia fedha ya CSR. Wameshafungua shule sekondari Nyakichune, watoto wanasoma pale. Wale watoto wanakuwa kubwa kama sisi, wajua kama wamesoma kwenye shule ambayo imejengwa fedha kutoka CSR ya BARRICK North Mara. Hiyo kumbukumbu haitafutika katika eneo hilo. Tunataka mahusiano kama hayo tusaidie, lakini tunataka kuwasaidia pia hiyo. Lakini tumefurahi sana. Nyie mnachuta maji hapa, mnapata maji mengi ya kutosha. Kwa moyo mzuri kabisa mmekubali kutoa mradi wa maji. Tumetenga fedha za milioni 980. Nimeambiwa mradi uko asilimia 90 ambao utahudumia kwenye kata ya Matongo na baadhi ya vijiji vya kata ya Kimambo. Mpango wetu na maombi yetu ni kwamba hayo maji ikiwezekana tuanze na kata zote hizi jirani, mna uwezo kusaidia, tutenge fedha CSR, wenye viti watenge, alafu maji yaende kwenye vijiji hivyo, ikiwezekana hivi vijiji 11 na kata 5, alafu tuangalie kama kunaweza ku-extend, kwa sababu ni huduma ya kijamii pia itasaidia katika eneo hilo. Niwapongeze mlifanya hapa michezo, imeleta mwamko mkubwa, watu wakafanya mazoezi, lakini pia tukatambua vipaji vya vijana wetu. Ule utaratibu wa kufanya michezo na kombe kama lile uendelee, na sasa tuliomba tufanye jimbo zima. Mimi niseme kwamba wana nashukuru sana. Nafikiri itakuwa ni mara ya kwanza tangu kumekuwa na mgodi huu hapa kufanya siku yenu au shughuli yoyote ile, alafu mkamwalika mbunge wa jimbo hili au mbunge mwenyeji kwa mgeni rasmi. Kwa hiyo nawashukuru sana kutambua pia kwamba kuna mbunge ambaye pia yupo kwa niaba ya wananchi. Asante sana kwa fursa hii. Lakini shughuli ambazo nimeziona hapa zinafanyika, ningetamani kwamba wanafamilia mliopo hapa na hasa wale wenye watoto wanaosoma kwenye ngazi mbalimbali, kwenye vyuo, sekondari na madarasa ya juu juu yale ya shule ya msingi, yaani mabanda ukianzia pale mpaka hapa na ukapata maelezo ya vijana wetu ambao wamejipanga. Mimi sikuwa na mzungu pale, naomba kupiga makofi wote ambao wamefanya kazi ile ya kusema mabanda. Tumezoea shughuli kama za mgodi, wanakuja watu wengine wageni ndio dominate kila kitu. Lakini pale mwanzo mpaka mwisho kuna watu wa kike, wa kiume, wa Tanzania wazalendo wanakuelezea kama ile mitambo wametengeneza wenyewe. Mimi nafurahishwa sana jambo hilo. Hili ni jambo muhimu sana na serikali inataka hivyo kwamba tunapata wawekezaji waje wachache ambao wana taaluma ambazo hatuna sisi Watanzania wazalendo tujifunze, na ikiwezekana nafasi kubwa kubwa tushike. Lakini kitendo cha meneja mkuu na management ya mgodi kuwajali wafanyakazi kwamba nyie ni watumishi wa mgodi huu, lakini pia mna familia zenu. Ametoa kauli mbiu nzuri sana kwamba kazi na nini, kazi na familia. Tunataka Simba na Yanga waje wacheze hapa, Ihefu kiboko wa Yanga wacheze hapa, hata Croatia waje hapa, Morocco waje hapa, Argentina waje hapa. Huu mgodi ni mgodi wa kimataifa. Kwa hiyo jenga kwenye bajeti zenu hata kwa awamu, jenga uwanja wa Ingwe Sekondari ili sasa tutangaze pia Nyamongo, tutangaze pia vijijini, itasaidia watu wakija hapa watajaza mahoteli, watakula hapa, watakula na kichuli, watacheza na kitungu, tutafurahika. Kwa nadhani hilo manager uliweke kabisa, na mwambie rais wa Barrick kwamba tunaomba sana hilo jambo liweze kufanyika. Kazi na familia. Sasa nitamke rasmi kwamba shughuli hii imefunguliwa rasmi na mkae salama, na watakia heri ya Christmas njema, niwatakie heri ya mwaka mpya njema, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane mwakani panapo majaliwa.
Apolinari Rafael Liandiko, ni meneja mkuu wa mgodi wetu huu wa Barrick North Mara. Kwa kila mwanafamilia aliyeweza kufika hapa katika mazingira yetu ya kazi, mahala ambapo kwa alivyogusia meneja mahusiano, tunatumia muda wetu mwingi zaidi kuwepo kwenye mgodi huu. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya siku ya familia kwa mgodi wa North Mara ni kazi na familia. Na familia kama tunavyofahamu ni kitengo cha msingi na asili cha jamii ambacho kina jukumu muhimu kabisa la kulea na kutunza wanafamilia mmoja mmoja, kuanzia watoto, vijana, wanaume, wanawake, watu wanaoishi na ulemavu na wazee pia. Pia familia hubeba jukumu la msingi la maendeleo na elimu na ukuaji wa watoto. Familia hutoa huduma na msaada usiopatikana kwingineko na ni uti wa mgongo wa mshikamano wa kizazi na mshikamano wa kijamii. Haya yote kwa muda mwingi hufanywa na wenzi wetu ambao huwa na familia kwa muda mrefu tuwapo sisi kazini. Kwa namna ya pekee tunawashukuru wenzi na wanafamilia wetu kwa kuendelea kulibeba jukumu hili kubwa, na wakati mwingine kwa niaba yetu tuwapo mbali nao. Pia ni matumaini yetu kwamba kwa siku hii moja familia zetu zitapata taswira ya mazingira tunayokuwepo, hivyo kuyaelewa mazingira yetu turudipo majumbani. Bado tunaendelea kuyatatua na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Nikushukuru sana kwa hilo ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo kwenye mgodi wetu huu. Pia tunatekeleza haya kwa kuhakikisha tunabaki na kurudi majumbani tukiwa salama. Sisi ni ufunguo wa usalama wetu na usalama unaanza na sisi wenyewe.